Vijana, habari yenu? Nzuri. Vijana, habari yenu? Nzuri. Uko salama? Ndio. Chakula mnapata? Ndio. Asubuhi, jioni mnatumia chakula? Ndio. Sabuni iko? Ndio. Hapo mzuri kabisa. Jua ya kwamba mmefika hapa, kuna kile ambacho mnatafuta. Mmekuja kutafuta nini? Mmekuja kufanya nini? Kazi. Kazi gani? Kazi gani? Jeshi. Kazi gani? Jeshi. Jeshi la Kongo. Jeshi la ARC, jeshi la Wakongomani. Karibu sana, karibu sana kwa ujio wenu ndani ya hii organisation yetu ya jeshi ama ndani ya ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise. Mumeamua kutoka kwa maisha ya kiraia na kuingia ndani ya maisha ya nini? Ya kijeshi. Mnanisikia vizuri? Ndio. Mnatoka kwa
Reka ngusuhuze cyane wowe ukunda kandi ukurikira ibiganiro bya The QuickTimes News. Nk'uko mubibona rero, nk'uko mubibona ni centre aho ingabo za AFC M23, igisirikare cya AFC M23 kirokiritira cyangwa se gitoreza urubyiruko rwifuza kujya mu gisirikare ndetse no kuba rwafatanya na AFC M23 gucunga umutekano no gukora ibindi bikorwa byose bya gisirikare. Niyo makuru tukuzaniye, uburyo bikorwa byose urabibona muri iyi videwo uko biba bimeze, ndetse uranumva n'abashaka kuba bajya muri gisirikare ndetse n'umutima n'icyabibateye byose birahari. Abagiye bavuga ko n'ubundi iyo barebye ubuzima babayeho, bakabona uburyo imitwe yitwaje intwaro ihungabanya umutekano wabo aho batuye mu biturage, ndetse bavuga ko bitabanyura cyangwa se bitanabashimisha. So akaba ari urubyiruko rero rwifuza kuba rwakifatanya na AFC M23. Muragenda mubibona amasomo bahabwa ndetse banigishwa bimwe mu bigiye bitandukanye, ariko hari n'abaza ariko bakiri abana ariko bafite umutima wo kujya mu gisirikare. Abo muragenda mubyumva ko bagiye banavuga mu Kinyarwanda, ntago babemerera kujya mu gisirikare, ahubwo barababwira ko bagomba kugaruka imyaka igeze. Ntago babangira kujya mu gisirikare, ahubwo ni ikibazo cy'imyaka ko basubiraho ndetse bakaba banareba uko ibintu bimeze, bakajya mu gisirikare nabo bakarwanira umutekano wabo. Ubwo ni uko bimeze rero, niyo videwo tukuzaniye ugiye gukurikira, ubundi unumve nimba mutima zabo uko biba bimeze byose gatanu kuri gatanu. Icyo nakubwira ni uko wakanda subscribe hano kuri The QuickTimes News kugira ngo ukurikire amakuru yose aba agiye agezweho, amakuru tukugezaho buri kanya, inkuru hano urayibona, ntago ucikwa n'amakuru agiye agezweho. Kanda subscribe rero kugira ngo dukomeze tubane mu biganiro byacu, ubundi nakureka ugakurikira video yose nuko biba byifashe hariya muri kiriya kigo AFC M23 irokiritira abasirikare bashya.
Vijana, habari yenu? Nzuri. Vijana, habari yenu? Nzuri. Uko salama? Ndio. Chakula mnapata? Ndio. Asubuhi, jioni mnatumia chakula? Ndio. Sabuni iko? Ndio. Hapo mzuri kabisa. Jua ya kwamba mmefika hapa, kuna kile ambacho mnatafuta. Mmekuja kutafuta nini? Mmekuja kufanya nini? Kazi. Kazi gani? Kazi gani? Jeshi. Kazi gani? Jeshi. Jeshi la Kongo. Jeshi la ARC, jeshi la Wakongomani. Karibu sana, karibu sana kwa ujio wenu ndani ya hii organisation yetu ya jeshi ama ndani ya ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise. Mumeamua kutoka kwa maisha ya kiraia na kuingia ndani ya maisha ya nini? Ya kijeshi. Mnanisikia vizuri? Ndio. Mnatoka kwa societe hii na mnaingizana kwa societe nyingine ambayo ni societe inakuwa plus organisée na inahitaji nini? Discipline ya hali ya juu. Mnanipata? Ndio. Namna nimetoka kuambia eti ni hii ambayo imetutofautisha na askari ambayo tunapigana naye ama na adui ambaye tunapigana naye huyu Tshisekedi na hiyo FARDC na wale wakina wazalendo wote. Kama tumewashinda ni kwa sababu jeshi letu lina nini? Lina discipline ya juu sana. Na nyinyi mnaombwa kukuwa na hiyo nini? Hiyo discipline. Mnanipata vizuri? Ndio. Hivi sasa tayari mkwe tayari kwa muda kidogo mnataka kuondoka na mjielekee tuwaelekeze sehemu ambapo Kunakuwa nini, kunapatikana hiyo centre de formation ili muanze nini, muanze mafunzo. Na
Beaucoup de rapports parlent de recrutement forcé, de mineurs d'âge, d'endoctrinement, etc. Donc la question était de venir nous rendre compte.
kwa jeshi letu hatukubali watoto wadogo ama les enfants soldats ama les mineurs na wengine wa inapte, lakini hii étape acha basi niachie Afande Jiwan ambaye aendeleshe kwa étape hii.
Ndio.
Habari yenu? Habari yenu? Mko tayari? Mko tayari kufanya jeshi? Mwenye walileta kwa nguvu ni nani kati yenu? Hakuna. Nani walileta kwa nguvu kufanya jeshi ya ARC? Hakuna. Aha. Sisi kwa jeshi ya ARC, cha kwanza tunakamata watu wenye wako na moral mzuri. Tunaelewana? Ndio. Mwenye iko na condition physique ya mzuri. Tunaelewana? Ndio. Kati yenu nani mgonjwa atie mkono juu, sababu sisi hatutumike na wagonjwa.
Kuna.
Vilema, mwenye iko kilema sisi hatuwezi tukamkamata. Mwenye haeneze miaka 18 kupanda juu hatuwezi tukamkamata. Mwenye iko zaidi ya miaka 40 kupanda juu naye pia hatuwezi tukamkamata, sababu amekuwa mzee. Tunaelewana? Ndio. Sasa hapa sasa hivi tunataka kuona wagonjwa wenye hawaeneze miaka, nataka kuwatoa ndani. We kadogo, kuja hapa. Kuna kadogo mwingine nimeona pale, kuja. Uko na miaka ngapi?
Niko na 19, 17, 17 janvier 2000.
Mwingine kadogo iko wapi? Naona mwingine kadogo pale, naye akuje. Nyinyi bado hamujaeneza miaka ya kufanya jeshi, tunaelewana? Miaka bado haijaenea, hata kwa sura yako ungali mloko. Sisi hatuwezi tukatumikisha watoto kwa jeshi, lazima mtasubiri siku mnaeneza miaka, alafu tunawatia kwa jeshi. Uko na 19 Kwa hiyo miaka yako unaeneza 19?
Eh, Ndio.
Kweli? Na nyinyi mnakubali kama huyo anaeneza 19? Hapana.
Ndio, si
Huyo anaeneza 19? 18 huyo anaeneza? Siongo hii.
Mimi mdogo wangu uko na
Nyinyi msubiri mwaka mmoja, alafu mtafanya jeshi, si ndio? Hatuwezi tukawakubali ndani ya chama chetu, ndani ya armée yetu révolutionnaire congolaise. Hamujaeneza, si unaona uko kadogo wewe, hauyaeneza Kweli?
Mimi siko kadogo.
Toke ndani ya wenzie. Simame pale.
Bo, baliniambia sasa niko dogo na mimi siko dogo mimi. Pesa?
Unauzika? Mimi naona sema unaongea kama kisema uzika.
Hapana. Mimi niliona nijiunge na AFC/M23. Damu yangu isikulewa, naomba pale nikuwe na nashinda naiba waniue kubure, ndajitoa tu.
Okay. Mwaka kesho utarudi?
Pesa?
Mwaka kesho. Mbona unasema hauenezi miaka 18? Mwaka kesho utarudi?
Niko na 19.
Tumekala hapa kwa sababu ametukatala aseme tungali wadogo.
Uko na miaka ngapi?
Mimi niko na 19.
Lakini hauna sura ya 19?
Ndio, mimi naeneza 19.
Lakini walikukatalia.
Ndio.
Sasa utafanyaje?
Mie niliomba tu munipatie hata formation kidogo na mie nijiunge na AFC. Hakuna mwalinikaza nifike huku, lakini nilipenda tu nijiunge na jeshi la AFC. Ni njo nikafika huku. Nikifukuzwa naenda narudia kunyumba tu.
On les classe selon les catégories, ceux qui doivent rentrer chez eux et ceux qui sont malades, on les prend pour un moment, pour un temps pour les soins, et puis on les fait retourner chez eux. On recrute à partir de 18 ans et jusqu'à 35 ans. À 40 ans, il est déjà vieux, là, on le fait retourner chez lui à la maison. À l'âge de 17 ans, 16 ans, on le fait aussi retourner chez eux à la maison. Nous avons des équipes Il y a les équipes de gens qui sensibilisent les gens selon leurs critères, les intellectuels, ceux qui sont instruits. C'est à partir des gens de leur province. Ces équipes-là vont dans des provinces du nord et le sud pour aller les recruter au niveau du village. Et c'est là qu'ils amènent jusqu'ici. Et ici, on les fait aussi, on fait les tris et on demande les lieux de provenance pour leur identification. Et après, on les oriente dans les centres de formation. C'est eux-mêmes qui choisissent de faire l'armée. Ce n'est pas nous qui les orientons. C'est eux-mêmes qui choisissent de faire l'armée.
Il y a un roulement assez conséquent. Les jeunes viennent d'un peu partout, de plusieurs cités, de plusieurs villes. Il y en a qui viennent du Sud Kivu, il y en a qui viennent du Masisi, il y en a qui viennent de la ville de Goma, il y en a qui viennent de partout.
Wangapi wametoka sehemu za Masisi? Mikono juu. Wangapi wametoka sehemu za Rutshuru? Wangapi wametoka Sud Kivu? Teremsha mikono hapo, mzuri kabisa.
Donc, qui viennent s'inscrire, donc ils passent des tests médicaux, ils passent des tests de nationalité. Ça veut dire qu'on essaie de voir si ce ne sont pas ni des Ougandais, ni des Rwandais, ni des Burundais. Et aussi s'ils ne sont pas mineurs. Donc on est tombé sur des mineurs recalés, mais aussi des malades, des gens qui ont des maladies chroniques ou des hernies ou de la tuberculose, etc. Donc qui ne sont pas admis.
Nous sommes une armée professionnelle où nous respectons les normes internationales de recrutement. De prime abord, nous voyons sur l'aspect de l'âge avant toute évaluation. Nous nous basons sur les éléments de la croissance et développement pour les jeunes. Donc, vous verrez les jeunes gens qui se disent avoir 19 ans, mais nous, en tant que médecins, après évaluation, nous constatons que leur âge est situé entre 6 ans et 17 ans. Ça, c'est un rapport purement médical. En dehors de cela, on évalue tout et chacun, il passe dans mon bureau de consultation où nous avons le laboratoire à côté. Je fais l'examen clinique et automatiquement, j'ai prescrit aussi quelques examens. Je les envoie au labo pour me ramener le résultat qui vont m'aider à confirmer mon diagnostic. C'est ainsi que toutes les pathologies chroniques, les pathologies qui peuvent nuire à la formation du candidat, automatiquement, on les déclasse pour un temps. Ceux qui seront soignés et guéris dans peu de temps, on peut le récupérer encore. Les cas catégoriquement qui ne sont pas à récupérer dans un bref délai, on les renvoie dans la famille pour les attendre prochainement ou soit ils ne seront pas éligibles dans l'armée.
Jambo.
Jambo.
Jina lako nani?
Mauridi Patrick Isaka.
Kwenu ni wapi?
Natokea Sud Kivu, précisément Kamanyola.
Kitu gani kilikuleta huko na miaka ngapi?
Mimi niko na miaka 25. Senka.
Kitu gani kilikuleta hapa?
Kitu kikinileta ni kuja kusaidia na kwa kupiganishia tuone kama tutagomboa nchi yetu. Tumeteseka siku za kutosha. Nimefurahia chama na ndio maana nilijituma nikuje na mimi nijiunge, tuone kama tutapiganisha tugomboe hii nchi yetu.
Unaona maisha ya Kamanyola uliacha iko hai, iko vipi?
Bo, maisha ya Kamanyola kwa saizi, maisha ya Kamanyola iko vizuri. ARC inatusaidia kwanza kwa usafi. Kamanyola ilikuwa maveni iko bichafu sana. Kwa leo kwa unaona unashimamia hapo, unaona mtu amekuwa hata fasi ya mbali sana. Maana maisha ya Kamanyola iko mzuri, na ndio maana mimi nilijituma nikuje na mimi nisaidie na mimi nijiunge.
Kuna ya majeshi naona iko na discipline, iko na nini. Hii kazi utaweza?
Ndaweza. Ndaweza, ndajituma na mimi nikuwe mmoja kati wao.
Hakuna mtu alikuleta kwa nguvu au franga walikupatia ukuje?
Sikuletewa kwa nguvu, sikukuja juu ya mtu fulani, conflit ya mtu fulani, nilijituma kwa roho yangu mimi peke.
Bonjour monsieur.
Ça va?
Ça va très bien.
Vous avez quel âge?
Moi j'ai 30 ans.
C'est pas beaucoup pour aller à l'armée?
Pas beaucoup.
Vous avez quoi comme formation?
Mon formation? Bon, moi je suis gradué. Je suis gradué, j'ai passé mes études secondaires au Collège Saint-Paul et universitaire ici à l'USP Bukavu.
Qu'est-ce qui vous a poussé à venir ici?
Ce qui m'a poussé à venir ici, il y a des différentes raisons. Même la première, je peux dire, c'est la discrimination. Et puis, j'ai analysé et j'ai jugé bon, De rejoindre l'armée congolaise pour apporter mon soutien et regarder comment aller en avant et aider.
Vous avez un graduat en quoi?
En plus, donc, moi, je suis gradué en pédagogie appliquée.
Comment est-ce qu'un homme de 30 ans qui a un diplôme en pédagogie appliquée, donc qui avait un travail peut-être qu'il n'y en a pas ou qu'il y en a, décide de tout abandonner pour dire moi je vais dans une armée révolutionnaire, je vais commencer une lutte armée pour ce que, en tout cas, les militaires appellent la libération du Congo?
Oui, donc je me suis dit non, il faudrait aussi apporter mon soutien. Peu importe ce que j'avais, mais et je peux me donner pour les autres.
On nous parle de recrutement forcé, de gens qui sont plus ou moins poussés à venir ou qui reçoivent de l'argent. Quel est votre cas? Est-ce qu'il y a une sensibilisation, il y a une motivation, il y a quoi?
Il n'y a pas la motivation. Le problème en est que les gens parlent trop. Et on dit seulement des choses sans vérifier. Puisque moi-même, je suis venu de ma propre volonté. Personne ne m'a poussé.
Jambo kijana.
Jambo sana mkubwa.
Habari?
Mzuri.
Kuna miaka ngapi?
Ni wa Vendeza.
Jina lako?
Jina langu Asanase Muhoza Jomo.
Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Goma, quartier Keshero.
Ulikuwa unaishi Goma mbele ARC yafika?
Ndio.
Mambo yalikuwa haya hapa.
Hapa tulikuwa naishi mubaya sana sana sana. Bale ba mwizi ba Tshisekedi balikuwa tukulia mubaya sana kabisa. Tulikuwa naishi kwa hali ya mubaya busiku, balikuwa naona watu mchana kati na masasi wanamupiga na kufa, kuingiliana mu manyumba hawezi gusa kamili fraka yako bayoka ulikagusa wanakuya kuua. Sasa leo tunaishi mzuri sana, tuko kwa hali nzuri sana kabisa.
Kitu gani kinakufanya wewe una join jeshi la ARC?
Mie kujunga kwa jeshi la AFC niliona kabisa lazima nijiunge ili tupate kukomboa nchi yetu, tupige wale wa mwizi, tuwatoshe hata mahali wanaikala, tuwatoshe hata Kinshasa, tuwafukuze mbali na nchi yetu, sababu ni wamwizi. Ndio maana nilisema na mie nikijiunga, nguvu ya mtu mmoja kidole moja haiwe chawa, nikiongezeka pale sama na mimi nguvu yangu itaongeza pale, tunapiga ile mwizi ile wale washenzi tunawakimbiza.
Nilikuwa naona nikuuliza miaka yako, uko na miaka ngapi?
Vendeza.
Ulisoma, ulienda kwa masomo?
Ndio.
Masomo ngapi?
Nilisha 5e secondaire.
Okay. Miaka inaisha ni ngapi?
3 ans.
Okay. Jua nini ulishimamia?
Ça, c'est un centre qui a été fait, ne fût-ce que pour accueillir les gens. Ils doivent faire 21 jours avant d'être admis au centre de formation.
Où vont aller ces gens? Combien de temps la formation va durer? Et qu'est-ce que cela demande?
Après les quarantaines ici, ceux qui sont admis entrent en formation militaire. Ils passent toute une année dans la formation militaire.
Quelles sont les choses que vous leur apprenez quand ils sont formés pour passer de civil à militaire? À quoi ressemble une journée de formation? On se lève le matin, on va manger, on fait ceci. À quoi ressemble une journée typique?
D'abord, quand ils se lèvent le matin, ils commencent avec les exercices physiques. Un militaire doit avoir la force physique, donc le stamina. Oui, après, on les enseigne les tactics, la façon de se combattre. Tout ça. Et on les apprend aussi l'histoire de notre pays, donc dans l'éducation politique. Vous savez, souvent, l'histoire de notre pays est mal enseignée partout. Et c'est ce qui nous amène de différents conflits. Maintenant, quand ils arrivent ici, nous profitons de cette occasion, nous les enseignons l'histoire de notre pays. Oui, et les différents conflits aussi. Pour former un militaire qui est bien formé, que ce soit militairement et politiquement aussi sur la politique de notre pays.
Habari zako?
Nzuri.
Jina lako nani?
Francine Mwaonimana.
Kwenu ni wapi?
Kiseguro.
Umefika hapa siku gani?
Sikia posho.
Kitu gani kilikuleta hapa?
Niliyetumika kazi ya jeshi.
Jua nini uchague hii jeshi?
Nilipenda nigombanie Kongo yetu ili ipate usalama.
Wanasemaga kuna watu walikuja hapa kwa nguvu, waliwaleta kwa nguvu. Wewe ni namna gani?
Hapana, nilikia mimi peke, nilipenda tugombanie Kongo yetu, kusema watoto wetu tuone kama kesho watakomala na njoo mahali ya mzuri.
Habari gani?
Mzuri.
Jina lako nani?
Jacques Chekuza.
Kwenu ni wapi?
Bukavu.
Bukavu mjini au Bukavu Sud Kivu?
Bukavu Msiti Kivu.
Unatoka kwa minote gani?
Natoka mu commune ya Kabare.
Okay. Ulifika hapa je? Ulikuja juu ya nini? Kitu gani kilikuleta hapa?
Kenye kilinivutia kufika hapa, niliona unyanyasaji iko sana sana mu quartier bo na comportement ya M23 gisi ilikuwa, niliona inanivutia sana selon na gisi ilikuwa najicomporter kuma selon na gisi ilikuwa nakamata batu.
Kitu gani kinakufanya kuje ku ARC, kuja kupigana au kuja kujoin uko jeshi?
Kenye kinanivutia nikuwe jeshi ni gisi bengine gisi niko naona batu, gisi niko naona basoda banatukamata mwingine, sababu wakati M23 iliingia ile manani mavolere vikapunguka, vile vya kuua batu usiku vikaisha, vile vya kuwa na shamula shamula batu mubarabara tukaona vinaanza punguka, na njo vyenye na mie vilinivutia niingie mu M23 kusudi na mie nitafute usalama ya mwingine yetu.
Sasa walikuambia M23 inataka kufanya nini?
Balituambia M23 inakuya badilisha mabadiliko ya RD Congo, na nikaona mabadiliko iko mzuri kabisa.
Habari.
Nzuri.
Jina lako nani?
Jina langu ni Mukinga Alexi.
Kwenu ni wapi?
Kunyumba ni Goma.
Tulifika hapa namna gani?
Bon, nilifika hapa juu niliona tu kuko kitu kile kilinivutia. Niliona kama professionalisme ya majeshi ya M23 ikanivutia, na mimi nikia nitumike pamoja nao.
Watu wanasema kama kuna watu walikuja kwa nguvu au wengine hawakujua kisi walifika hapa. Wewe mambo yako ni
Hapana, kila fasi kwenye tulikuwa tunafika walikuwa nauliza nani mwali kamatiwa kwa nguvu arudie. Wote walikuwa wanasema kabisa kama pakamatiwa kwa nguvu alikia kwa utashi wao wenyewe.
Kwa gisi nchi iko na kwa gisi hii M23 au hii ARC inapigana au inajiongoza, una waziri kwa nini?
Tunaona mabadiliko makubwa sana, sio kama vile walikuwa wanasema ndio gisi wanaonekana, na ndio maana sisi wote tumesema tuke tuwaunge mkono ili tugomboe nchi yetu.
Habari, Jina lako nani?
Nzuri. Kwizera Rutagu Jean Claude.
Miaka ngapi?
35.
Ulikuwa unafikia kwa mwaka wa mwisho?
Miaka 35.
Sawa. Sasa kitu gani kilifanya wewe unakuja hapa?
Kwa kitu ambayo kiliacha mimi nakuja, mie ninaishi miaka mingi kwa kampu ya Nyakivara. Sababu sisi tunaangamiza sana kwa sababu ya lugha. Sisi hapa kwetu Bunagana, sasa tunatoka hapo Bunagana tunashuka huko chini, wanasema kama sisi tuko Wanyarwanda. Maana yake ukisema lugha ya Kinyarwanda wanasema huko kama uko Mnyarwanda. Sasa mimi kitu ambacho kiliacha ninakuja, ninaishi miaka mingi kwa kampu ya Nyakivara, ndio nikajitoa nikasema acha na mimi niende nigombanie nchi yangu, kama nione kama nitapata uhuru kama na wengine jinsi nao wanagombania nchi yao.
Jua nini ulichagua hii chama kuingia hii chama?
Hii chama inakamata watu vizuri na vitu vyao, hawanyanyase watu na vitu vyao hawavinyanyase, wanawachunga wote vitu vyao na watu wote wanachunga vizuri.
Habari gani?
Mzuri afande.
Jina lako nani?
Eze.
Kwenu ni wapi?
Kiseguro. Nikazaliwa wangu ni Bwito.
Sasa ulikuja hapa kufanya?
Tulihamia Bwito tukikuya sasa njo tukikuwa Kiseguro.
Sasa hapa ulikuja kufanya nini?
Hapa nilikuya kwa jeshi.
Sasa uko na miaka ngapi?
Niko na 18.
Uko na 18 kabisa?
Ndio afande.
Ukirudi kwenu hapa tukuitikia tena?
Hawezi nitikia kwetu.
Sasa hautatoka hapa au utatoka?
Sitatoka hapa.
Jioni.
Kushu nikarudia kwetu na njoo wanasema ngaseme niko nilikuwa wasingizia.
Lakini wewe uko na 18 ans?
Eh.
Mbona unafanana mtoto?
Eh?
Mbona unafanana kama mtoto sana?
Hapana, hata siko mtoto.
Sasa hivi
Nikajua niko mfupi.
Wanatuambia kama unapaswa rudi Burundi.
Siwezi rudia mimi.
Sasa kama wanakukatalia utafanya?
Wakinikatalia. Basi siwezi jua.
Witwa nde?
Nitwa Sano Liberi.
Iwanyu ni he?
Iwacu ni Gicanga.
Sababu Gicanga wageze nute?
Nyine twari tuba mu nkambi ya Mahama, tuza kubesha imyaka tuzi.
None se uko bavuze ko babangiye ubagira ute?
Ni ugutangira tukazagaruka imyaka yuzuye.